Malengo iliyojiwekea serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imejipangia mikakati elekezi ambayo kama inavyofuata: kufanya mageuzi ya kisera na kisheria katika kusimamia masuala ya habari na kuijengea uwezo idara ya habari maelezo na tume ya utangazaji kwa kuwapatia vifaa vya kisasa na wataalamu ili kuweza kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Serikali kupitia Wizara ya Habari imefanikiwa kutoa vibali vya waandishi wa habari, vya upigaji picha na vya kutengenezea makala na filamu pamoja na usajili wa magazeti na majarida, ambapo jumla ya magazeti na majarida 72 yamesajiliwa. Vile vile, wizara imefanikiwa kuratibu na kusimamia vitengo vya habari na mawasiliano vya taasisi za serikali kwa lengo la kuhakikisha taarifa mbalimbali na mafanikio ya serikali yanatangazwa na kuifikia jamii kwa wakati na kwa usahihi. Wizara imekamilisha mapitio ya sera ya habari ya mwaka 2006 na kuandaa sera mpya ya mwaka 2023 ambayo itahakikisha inasimamia maadili ya habari na waandishi wa habari kikamilifu. Serikali imefanikiwa kuchapisha na kusambaza magazeti Zanzibar kwa mikoa yote ya Tanzania bara ili kuwapatia wananchi habari na taarifa bila ya kusita. Aidha, imefanikiwa kubadilisha muonekano wa gazeti pamoja na maudhui yanayozalishwa ili kuendana na matakwa ya sasa. Ukosefu wa majengo ya kudumu na uhaba wa ofisi, ambapo taasisi nyingi za wizara hazina majengo ya kudumu na nyingine hazina nafasi za kutosha kukidhi mahitaji ya ofisi na maghala ya kuhifadhia vifaa, jambo ambalo linapelekea hamahama na kukosa utulivu na ubora wa mazingira ya kufanya kazi. Kuibuka kwa kampuni zinazotoa huduma ya matangazo kinyume na leseni walizopewa, jambo ambalo linapelekea kuongezeka kwa ushindani usio rasmi na kurejesha nyuma maendeleo ya kampuni. Vile vile kuwepo kwa tatizo la mwingiliano wa masafa, yani frequencies, kutoka kwa warusha maudhui wengine, jambo ambalo linapelekea kukatika katika kwa maudhui katika baadhi ya maeneo na kupelekea kukosa mawasiliano kwa wateja. Wizara pia inakabiliwa na changamoto ya uharamia wa hakimiliki, ambapo kazi za sanaa zinaghushiwa na kutumika kinyume na sheria, jambo ambalo linakosesha wasanii haki zao.